Mazuri sana. Asante sana kwa Dar Ceramic Center. Ndugu zangu wa Tanzania, ofa ni ya muda mchache, na zuri zaidi sisi tumeenea nchi nzima. Nimeambiwa tupo Dodoma, tupo Moshi, sawa, tupo Iringa, Mwanza, Mbeya, Arusha, Mtwara, pia kote huko tupo. Kitu unatakiwa kufanya, tupigie simu, weka oda yako, kwa sababu ofa itakuja kuisha hii, tuje tuonane wabaya. Hamkusema, na mimi niko hapa kuwapa habari njema. Hiki tunachokifanya ni uzalendo wa kweli. Sasa hivi vijana wengi wanapambana, huyu anasimama anamsema fulani unakaa chooni pabaya, huyu anasimama mwingine anambia, anaweza kaa na akili, anamdhihaki mwenzie ambaye chumba chake kipo karibu na msalani. Sio picha nzuri. Yeye ningeona mtu wa maana angemshauri ndugu yangu kila kitu, anasema ndundundu si chururu. Angemshauri ndugu yangu Doto, hebu twende Dar Ceramic Center pale, japo hata kama ukikaa kwenye chumba kimoja kiwe na muonekano. Ningemwona mtu wa maana. Au angesema sisi tunajitolea kuhakikisha ndugu yetu anaenda kupata makazi mazuri pale pale alipokuwepo, aseme hivyo. Lakini pia nichukue nafasi hii, Baba Levo ni rafiki yangu, swahiba wangu, awashauri mabosi wake, huu wakati sio wa vijana kupanga. Naongea uongo? Kwa sababu opportunity zipo, tujenge vitu vishashuka bei mpaka 50%. Tunangoja nini? Kwa nini tusijenge? Imagine katika maisha haya ya leo, kijana bado unaishi kwenye nyumba ya kupanga, wakati pesa unapata, bei vifaa vimeshuka, kwa nini tusijenge? Huu ni wakati sahihi ndugu zangu sasa kujiingiza kwenye ujenzi. Tuache kupanga, masimango yamekuwa mengi, watu wanaaibika kwa kupanga. Yaani kupanga sasa hivi imekuwa ni masimango. Sasa kwa nini tusitoke kwenye hayo masimango? Ndio uza ofa mpaka 50%. Tuikimbilie ofa hii tuweze kufanikiwa. Mimi binafsi naomba niwachukue marafiki zangu, maswaiba wangu, wafanye renovation kwenye nyumba zao. Mtu kama Alikiba nitakuja naye hapa, ana mjumba mkubwa gorofa, ndio msanii wa kwanza aliojenga gorofa hapa kwa sasa Tanzania. Tukubali ukweli usemwe, hakuna msanii yote aliojenga gorofa. Alikiba amejenga gorofa, lakini ni wakati sahihi mfalme Alikiba, gorofa tufanye renovation, tuanze kubadilisha vitu vya ndani, muonekano, tuweke vigae vingine, vioo vingine. Ni wakati wako, kwa sababu hakuna msanii mwingine aliojenga gorofa zaidi ya Alikiba, wengine wote wamepanga. Kwa hiyo labda Alikiba kwa sababu alishafanya maamuzi, basi tumkaribishe hapa kwenye hii ofa, na naomba mniruhusu nije naye ili aweze kuchagua vioo na vigae vipi, afanye mabadiliko katika makazi yake. Lakini na wengine ambao wanatamani kujenga kama Alikiba, kuwa na gorofa kama Alikiba, naomba mwapokee. Tusionyeshe tofauti, tusiwaonyeshe tofauti, kwa sababu tuna wasanii wakubwa wana majina makubwa Afrika na East Africa, lakini huwezi kuamini wanaishi kwenye majumba ya kupanga. Juzi nimepata bahati kupita kwenye bilioni 2. Vifaa mwe vinatoka vikae, vifaa kutoka Ulaya, na vifaa kutoka Ulaya utavipata wapi? Kiukweli tusipepese macho, vifaa vya finishing kutoka Ulaya utavipata wapi? Lazima uje Dar Ceramic. Hakuna kupepesa macho, yaani ukweli usemwe. Kama unathamini nyumba yako na unataka vifaa kutoka Ulaya, njoo Dar Ceramic. Mimi binafsi ndio influencer au presenter wa kwanza kwenda Europe 2023. Nimekaa kwenye mahoteli, nimetembelea, nimeenda nyumbani kwa balozi, nimeona vifaa vinavyotumika pale. Nimeona vifaa vinavyotumika pale. Kuna mtu anaweza kakigae miezi miwili tu, njia inaonekana kama ya kwenda chooni. Sasa imagine aibu ya nini?